A very good morning to you, and this being a Thursday, we call it the Artistic Thursday. And with me in studio today, I have a very, very amazing co-host with me. Actually, he's one of the people that have really, really invested in an artistic way, and we call it Artoholic. For today, my co-host today is going to introduce themselves. I hope you're going to stay here with me. Stay there, don't move. Let's just learn more about art, because art is an industry by itself. So for today, I have my co-host. His name is Majesty, ama pia mnaweza muita Ras Bobo. So how are you?
I'm good.
Good morning.
Good morning too.
Unaendeleaje?
Niko poa. Nashukuru kuwa hapa Look Up TV today. Yeah. It's a pleasure.
Karibu kwenye studio zetu pia za leo.
Asante.
Na tungetaka pia like utuanze like kwa majina yako, tusikie unaitwa Majesty, unaitwa Ras Bobo ama ni Ras juu Warazi. But now pia tupatie majina yako kamili ya kitambulisho pia.
Okay, mimi naitwa Honorable Anthony Kihoro. My area ndio watu wananijua kama Majesty. Wengine wananijua kama Ras Bobo juu mi ni Bobo Shanti. I'm in the Bobo Shanti order. So that's me.
Jina yako ya ID ni Honorable.
Honorable Anthony Kihoro.
Honorable Anthony Kihoro.
Yeah.
Alafu jina ya usanii?
Majesty Ras Bobo, yeah.
Majesty. We, sasa Honorable amezaliwa wapi?
Mi nimezaliwa Nax, but tukakaa huku Kanairo 1992. Since 1992 I'm brought up in Kayole. So nimegrow in the slums of Kayole. Yeah.
So Majesty amelelewa, ametoka Nakuru.
I'm born in Nakuru.
Born in Nakuru, but raised in Kayole.
Yeah. But raised in Kayole.
So hapa Kayole ndo uligundua unaweza anza kuchora ama talent ilianzia wapi?
Okay, hii kitu ni inborn. Na I realized this when I was in class 3, during the art and craft lessons. I was so sharp. In fact, I was the best student in the art and craft lessons in school.
Sasa hiyo art and craft umesomea shule gani rather?
That was in Dawabu Primary School. It's a public institution. Iko Kayole.
Kayole.
Yeah.
So pia masomo yako yote ulianzia pale Kayole tangu utotoni, kindergarten, playgroup hizo zote. Oh, hizo enzi hakukuwa na playgroup, ilikuwa directly unaingia nursery, pre-unit, hizo zote. So tunaongelea mwaka upi?
That was back in 1999. Yeah.
Najua kuna wengine wetu hatukuwa tumezaliwa, hata hatukuwa tumepangiwa. So back in 1999 ndo umeanza shule pale?
That I was in class 3. That was when I realized I have the art touch in me. Hiyo kitu iko ndani yangu.
Aya.
Yeah.
So umetoka pale primary school art and craft classes, umekuja kurealize unaweza chora, unaweza fanya more and a lot of things kuhusiana na art. So like hii art imekupelekaje? Because obviously walimu husema hata kama unafanya art and everything and even co-curricular activities, lazima pia una balance na masomo. So hiyo kitu iko kusumbua kimasomo na pia kufocus majorly on one subject purely.
Ilinisumbua sana. In fact, hata wazazi wangu walikuwa wananionyesha nini? Wakipata nikichora wananionyesha hii
Ni ujinga.
ni ujinga hii, unaona?
Yeah.
Rudi uso.
Usome.
Unaona? So ile alafu art and craft ikakam ikaisha kwa syllabus by then.
Yeah, ilisha.
So hiyo art yangu ikakam ika lost. So nilikam tena ku pick up 2010.
2010 sasa uko wapi? Umemaliza shule
2010 kan nimemaliza shule.
form 4?
I finished my form 4 2008.
Wa, nikiwa class 2. Oh, I'm shouting, so yeah. So umemaliza shule
2008.
2008.
Yeah.
So 2010 uko wapi? Uko campus, uko college?
2010, no, nilikuwa tu kwa street Kayole, but okay. When I finished my form 4, nilikam nikakuwa influenced in crime, nikakuwa dingo, Kwa tunaumiza umiza watu kwa maeria. But God akanisave. Ndo nika join nini, nikapenda tu hii vibe ya Warasta, nika join Rastafari culture na ndo akaniteach hiyo self reliance. So 2010 ndio tulikam tukaform Kijiji Art Studio. It was a center in Kayole. Hapo ndo tulianza kupractice art zetu nini. Hapo ndo ile inspiration yangu ilirudi. Unaona ile kitu ili unajua iko tu within. Hapo ndo ili ikatrigger tena, nikaona ai, this is where I belong. Unaona? Juu tulikuwa na different artists, tulikuwa na beadworks, watu wanafanya beadworks. We had canvas painters, especially Michael Wafula.
Oh, Michael Wafula.
You know Michael Wafula?
Yes, I do.
Founders of the Kuona Trust.
Yeah.
Aliniinspire sana na abstract painting, na hapo ndio nikaweza kugain ile confidence, kumbe hii kitu iko ndani yangu na naweza.
So like you've mentioned hii time umemaliza form 4, you were influenced by the bad company pale nje.
Yeah.
Does it mean that hiyo time ulikuwa usha give up na art? Because kuremember pale chini ukiwa mtoto ulikuwa unachora, wazazi wako wanakuambia like hii ni ujinga, toa, this is nothing, itakusaidia. So does it mean like hiyo period when you were influenced by that, the peer pressure and stuff, because peer pressure is real and it happens pale nje pia, most especially being coming from a slum, and you know how Kayole is popular for that and everything. So like does it mean at that time ulikuwa usha lose hope na art, ulikuwa unasema like ita happen kwa nini kwa life yako, like ama ishazama, ishaenda?
Ukiangalia hiyo span ya nikiwa primo, tuseme 1999, 2000, 2001, hapo ndio nini ilikam art and craft ikaisha shule.
Yeah.
So ukiangalia hiyo span to 2008, it's about 10 years, unaona. So hiyo kitu tuseme ilikuwa imedidimia, na sikuwa naona importance of art, unaona. Yeah.
Because already uko na kitu kingine unafanya na unaona like hata inakuletea do faster.
Saa hiyo hata tukichai mtu, unaona, hiyo do inaingia mbio mbio, tenje unaenda unauza, una pocket do haraka. So sikuwa naona importance ya art.
Ilikuwa isha like toka, isha kutoka and everything.
Ilikuwa isha vanish.
So back then after like umeachana na crime and everything, because literally God saved you from all that, na akakutoa kwa hiyo stuff ya crime and everything, ukarudi kwa hii foundation yenyu. So which role, ulikuwa na role gani kwa hiyo foundation? Ama ulikuwa one of the students walikuwa wanasoma, ama ilikuwa ni kama a form of rehabilitation kutoka kwa zile drugs and hizo stuff zote, crime? So ilikuwa a form of rehabilitation, ama after umejoin pale umejoin kama a college, ama umejoin as in kama nani hivyo?
Okay, ilikuwa ni association, ni kushikana, tuseme ka organization. Unaona? Different artists doing different skill, unaona? Tuka have kujoin hands tuone kama tunasemanga umoja ni nguvu.
Yeah.
Tuone kama vitu zinaweza funguka, unaona? So mi nilianza na beadwork, nilikuwa nashona beads. Ndio nikakam nikacheki wasanii kaa wakina Mike Wafula. Yeye alikuwa anapiga abstract because ilikuwa ni center, ilikuwa ni nini, ni kihall, unaona? So kila mtu alikuwa amecheck space yake, mi niko pale beadwork, Wafula anachora pale. Aya, we had even sign writers, hawa wenye wanachora kwa maduka na nini. Kulikuwa na Charles, unaona? We had a t-shirt printing also. So we had it was a different artist with different skill. Tuka join up tuone vile tunaweza jielevate.
So mmejoin, mmetengeneza organization, kila mtu anataka, because obviously mkitoka pale mmekuja hapa kureform, si ndio? Na at least because wewe yako ilikuwa inborn, ulikuwa jaribu pia kurudisha the spirit back, yeah?
Yeah. Yeah.
To kuifanya kuwa alive. So pale kwa organization like mnafanya beadwork, mnachora, mnafanya vitu kama hizo zote. So after mmezitengeneza inawasaidia kivipi?
Like mmezitengeneza, mtazitengeneza mweke pale kwa gallery ama mtafanyaje nazo later on after kuzitengeneza?
Okay, we like I said, Michael Wafula ni artist wa kitambo.
Yeah.
So alikuwa na different channels, alituchanua chanua. We had exhibitions. Juu mi immediately vile niliona tu mambo ya rangi, nikaacha mambo ya kushona beads. Unaona? Nikaingilia, sasa mi nikaona hii ndio yangu kabisa, unaona? So mi nikaanza kupractice hizo ma abstract. Na akanice akaona yenyewe tunachangamka, unaona? So kulikuwa na different exhibition, tulikuwa na kunaendanga hata Banana Hill Art Gallery, unaona? Sarit.
Oh, Sarit Center. Okay.
Okay, kulikuwa bado na ma auction kama Banana Box, unaona? Huko ulikuwa unaweza enda uuze hata art yako directly bila hizo ma exhibition. Kupata kuna huyo mlami alikuwa anabuy hizo ma art. So ilitusaidia income, pande ya income generating. Yeah.
So like umemention umeenda kwa exhibitions, umeenda kuuza zile art pale. Like imewacreatia, let's say, let's call it a platform, yeah? Imewapatia platform kutoka pale kwenye ulikuwa unatengeneza beads, ukakuwa inspired by Michael, uko na rangi, ukajoin pale kwa kuchora pia abstract.
Yeah.
So like after umekuja kurealize like hii stuff inawasaidia. Mlikuwa ngapi by the way?
We are around 10 artists. Yeah.
So hiyo au 10 bado mmemove na wao till mmeenda kwa exhibitions hivyo. So I'm sure like after imekuja kukua income generating, kila mtu ashaanza kumake idea ya mimi nataka kujifanyia saa vitu kivyangu, ama bado mli stick back together? Mli decide kila mtu aende kivyake, ama mli decide like hizi ndio tunapata, bado tuko tu as a group, hatuachana as a group, tuendelee na hii organization, ama kuliendaje?
Okay, mahali tu watu wako pamoja, always kuna challenges, unaona. Na at a certain time, unaona, do mtu akipata ilikuwa kila mtu anajitegemea kivyake, unaona. Juu wewe ndo unajua canvas umebuy do ngapi,
Yeah.
marangi umebuy za do ngapi. But kulikuwa na ile kitu tulikuwa tunatoa toa kiasi, but at a certain point ikakam ikakuwa, unaona, kila mtu anafaa, kila mtu ana move kivyake, unaona. Hakukosangi hizo differences mahali kuna hiyo organization ya watu. So hapo ndo nilikam nika start my own thing, nika Kushites Creations. That's the name of my company. Ndo nilikuwa nisha learn a lot, sasa naweza jitegemea, unaona. Yeah.
So tunaweza sema pale kwa ile organization ilikuwa ni kama a form of rehabilitation for you.
Exactly.
Ilikuwa rehab kwako na pia ukaweza kujifunza.
Yeah. Yeah.
Sasa art like ikakuwa sana your thing, your thing.
Yeah.
Na I'm sure pale nje kuna watu walikuwa wanakuambia like so ufanye maybe kitu different, but uka decide art. Like haukupata wale udaku udaku like kama manze bro kitu itakusaidia, itakuokolea, but uka push on bado ukakam bado ukapata like uko na your own organization, like haukupata hao wasee ama ilikuwa kuziba masikio ikiendaga?
Ile hizo challenge ziko hata bado unaona family na wazazi bado wanakushow hii kitu bado, unaona. We fanya hivi, we come tukushikanishe uende uchorwe job, unaona. So ikakuwa iwezi, unaona. Nisha stick kwa hii kitu, hii kitu ndo kitu yangu na ifeel, unaona. Niko na hiyo passion. Naona tu hii tu ndo itanitoa. Hii tu ndo itanitoa. So hizo challenges zilikuwa hata za kwenda Mayolo, unaambiwa achana na hii shit hapa hivi, unaona. We kuja tutakuonesha, utapanda ndege uende uchorwe wira huko, unaona. But still nimestick tu kwa hii kitu juu najua hii this is my thing and one day, unaona, itanitoa.
Yenyewe msanii ni msanii, like unaitwa ukachorwe job na uko like bado the artistic terms, unaenda ukachorwe job na uko una get like, but alafu then ukiwa bado like, acha nikurudishe nyuma kidogo, cause kila mtu yake grow up lazima ako na like, when I grow up I want to become a doctor, when I grow up nataka kukua maybe mpishi, nataka kuwa askari.
Yeah man, yeah man, yeah man.
So uki grow up, like yes, the art is inborn, but obviously kuna kale kakitu ulikuwa unasema, mimi niki grow up, by the way, art isipojipa, cause watu wanakuanga na option, hii isipojipa nitaenda kwa hii ingine. So like wewe ukiwa mtu huyu ulikuwa na desire kukua nini? Cause I'm sure kuna ile thought ya hii ati inaweza kosa kujipa. So like uki grow up pale nyuma ulikuwa unataka like unaweza aspire kukua nini?
Mi nilikuwa nimeona jo, mi najua sasa tumekuwa brought up kwa Christianity na nini. Nilikuwa bado mi ni mcha Mungu, nilikuwa naona ni kaa naweza kuwa pastor, unaona. Na funny enough, niko kwa order ya Bobo Shanti, hii ni priesthood order, unaona. Bobo Shanti order ni priesthood, na right now I'm a prophet. I'm a prophet in the Bobo Shanti Rastafari order. So still bado naona tu niko kwa track. Mungu.
Tuko kwa track. Yeah. But literally bado uko kwa track because bado Christianity pale na bado the Bobo Shanti.
Yeah man. Yeah, we still, it's a God thing na still I continue.
But pale chini like wazazi wako wanakuambia like, manzi hapana, kama unataka kuwa bishop utakuwa bishop hivi na hivi, fuata hivi. Au kwa hata kupata zile mentorship za tembea na Bible, tembea vitu kaa hizo, unaona? Because you know you act what you want to become.
Hizo challenges zilikuwa juu bado si unakumbuka back then Rastafari order imekuwa na a few ups and downs.
Yeah.
Rasta alikuwa anaonekana ni mtu criminal, ni mtu unaona, ni mtu hayuko recognized kwa society, unaona.
True.
So bado ilikuwa challenge. Hata community, wazazi wakikuangalia tu hivyo wanaona huu msee huyu hapana. But through Jah powers we here and still moving on.
Because hata umetaja hivyo nikakumbuka like there's someone who was saying hii kuwa Rastafari ni kama art pia.
Yeah.
Because unaona mademu wengi, machali wengi, like they do their hair like for me niko nazo.
Yeah.
Yeah, mi niko nazo, but for some people they don't know the deep meaning about dreadlocks. They call it an art. Acha niweke in quote, wanaita kama ni art.
Yeah.
Because msee akienda salon, manzi nataka dread.
Yeah.
Fanya hivi niweke dread. Unaweza waambiaje? Because kuna watu like it's a serious religion for them, like for you. But for other people ni kama tu ni yo the kind of thing they call it an art.
Okay, hapo iko mara mbili juu kuna hii side ya religion, unaona, ya livity, unaona, na kuna hii side ya skill, unaona. Kuna ama hairdresser nini. So we still appreciate it juu bado ni skill na bado inaweza watu wanaweza ku create income nayo, unaona. So tuna embrace bado hiyo, sioni ubaya yake. Yeah.
Iko tu bado sawa.
Iko tu sawa.
Okay.
Yeah.
So tutoke pale kwa the culture and the Bobo Shanti. So upande huu mwingine wa art, kuna vitu ambazo like there are different classes of art. Yako unafanyanga art gani? Na yako ina entail art gani? Because for me najua kuna junk art, kuna hiyo abstract. So art yako ni gani mainly? Mtu akiuliza like Majesty unafanyanga art gani? Utamwambia unafanya art gani?
Okay, my mahali mi nimespecialize ni kwa abstract painting. Because abstract ndio future, na abstract ndio imeweza kutu abstract ndio imeweza ku create ile spark globally, unaona. Ilikam ikasurpass mpaka hiyo fine art, but we do fine art still bado kusurvive. Unaona msee akikuita maeria umchore mahali, you just do it just for survival.
Yeah.
Lakini ukirudi kejani kuna ile art piece yako unaworkia long term. We do pieces hata one year uko tu nayo, 2 years, Unaona? But uko focused mahali unajua hii nikimaliza by this certain certain time, market yangu ni hapa. Yeah.
So like we abstract ni ina entail nini? Ni all about nini yani, for example? Ama like is it different from hizi arts, like unapata maybe unatumia kitu special na kitu ingine itumiki pale, ama alafu like how, what is abstract?
Yeah, abstract ni art huwezi explain, you know? Yani art huwezi explain. Si kaa vile ati naweza angalia picha kaa ile ule DJ ati niseme ule ni DJ. Yani ni art huwezi understand. Unaona? Hii inakuwaga ni deeper meditation ya artist. Unaona? Alafu pia vile unasema ina include different medias na different materials, unaona? Kwa abstract hakuna kitu huwezi tumia. Unaona? Haikulimit. Na abstract hakuna msee haezi do, hata wewe unaweza do abstract. Unaona?
So naweza anza tizi mapema.
Unaona unaweza anza tizi. Juu nikikwambia uchore DJ kaa ile inaweza kukanganya kidogo. Lakini nikikupea canvas painting, nikupatie hizo material nini, nikwambia hebu fanya kitu. That's an abstract.
So like unaweza sema abstract art ni the same na junk art?
Junk art ziko a bit different but ziko hiyo level. Ziko hiyo level, same level.
Ziko the same level, eh?
Si fine na si realistic.
So like unaweza sema tu like abstract ni kitu we chora tu. But sasa only the artist anaweza elewa kenye, but sasa ule mwingine mwako pale nje nashinda sasa hizi ni nini unachora, but artist anajua the story behind it.
Only the artist knows.
Na I'm sure kila picha iko na story behind it, yeah?
Yeah, so unaona hata kwa exhibition ukisell, ukidisplay piece yako, lazima unaweka theme. What was the theme of the painting? Ndio pia ule customer ama anaweza kucheki ulikuwa kwa dimension gani. Yeah.
Well, anyway, art iko broad, art iko na mambo mingi. Me, by the way, I'm learning a lot of things I did not know about art because I have a few friends who are artists, but kuna vitu pia artist mwenyewe haezi kuambia. Na I'm sure pia kuna siri za ma-artist, ndio?
Tuko na siri zetu pia.
Hizo lazima tujue. Hizo inabidi leo tufungulie roho because some of us tunaweza kuwa inspired kidogo tuanze tu kuchora ma abstract hapa hatuelewi, but you know, everyone has a calling and I believe art is also a calling for people. Unaweza kuwa na talent but bila hiyo passion, so uko na talent, passion yako ilitoka wapi, si ndio? Hiyo tutajua like after we take a short commercial break. We'll be right back. Don't move. When we come back, tunataka kujua passion na talent. Talent accompanies passion. So passion yake, alikuwa na talent but sasa passion yote ilitoka wapi na ili contributiwa na nini? So don't move. We're going to take a short commercial break but we'll be right back. Nileteeni supu tafadhali.